Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko mzima ndani ya Kristo Yesu. Nimemwona kwa wiki mzima amekuwa pamoja nasi katika kanisa lake na juu ya kazi yake. Pamoja na familia tuko wazima, na familia ambayo Bwana alinipatia ni nyinyi na mko wazima. Kwa hivyo nasi tukumtukuza huyu Bwana kwa ajili ya wema wake na mapenzi yake yaliyo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mzima tumekuwa mahali hapa tukifanya kazi ya Mungu, tumeona mkono wa Mungu, nasi tunazidi kuliinua jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa unasema we ni mwimbaji, wakiimba umesimama. Haleluya. Kuna watu wako moja na wanatamani tu waamushwe leo wamtumikie Mungu na haiwezekani. Haleluya. Kuna wengine wako katika vitanda ambapo hawezi shuka leo wala kesho wala hafi leo, na wewe ni mzima, una afya. Mbele za Mungu unafanya ya kupendezayo wewe, wala si ya Mungu, na kuwahurumia waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo ukifika, kama ni kuimba muimbie Bwana, ni kana kwamba hutaimba tena. Kama ni kucheza cheza, ni kana kwamba hutacheza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analipa mwanadamu kwa matendo yake mema mbele zake, wala si kwa kuangalia tu, bali ni kwa matendo yako utakayotenda mbele za Jehova yatakusababisha uweze kuona hiyo neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru watendakazi wote waliokuwa mahali hapa kuanzia siku ya Jumatatu na ambao walisimama nami nilipokuwa sijiwezi siku ya Alhamisi, nikaenda hospitali, wakakuwa pamoja nami, wakakuja hospitali, wakakuja nyumbani. Mwenyezi Mungu aliye mbinguni akaweze kuwabariki kwa huduma mliofanya. Haleluya. Huduma mliofanya imesababisha nimesimama leo hii ninaongea. Haleluya. Wote wenye waliniombea Mungu awabariki sana. Haleluya. Kuna neema ndani ya Kristo. Ukimtegemea yuko kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa mwanadamu ni tofauti na Mungu. Yesu anapotazama anaona tofauti. Haleluya. Nilikuwa mahali hapa siku hiyo ya Alhamisi, lakini nilikuwa sijiwezi vizuri. Baadaye nikaona ni kama nalemewa, nikaenda hospitali. Baada ya kuhudumia wageni kadhaa walikuwa mahali hapa, tukawafanyia huduma, wengine walikuwa wakuombewa, wakufunjiwa. Tulipomaliza nikaona hali yangu imebadilika. Nilipofika hospitali, daktari akaniambia hapana, hali hii yako imekuwa juu sana. Nikamuuliza swali, wewe ulisomea nini? Mimi ni pastor, wewe ulisomea nini kijana, niambie. Akaniambia mimi ni daktari. Nikamwambia daktari anajiamini. Kwa hivyo wewe ujiamini, nitakuwa sawa. Basi nipe vitu mimi mwenyewe nijidunge sindano niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua nafasi akacheka na akaniambia una imani kubwa, hata nisipokutibu umepona. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyo aliweza kunihudumia vizuri. Baadaye niliweza kuona mkono wa Mungu na nilitoka mahali pale nikiwa niko tofauti. Mama kanisa hata wakifika wakakutana nami nishatolewa mahali pale, narudi nyumbani. Wakaja nyumbani wakanihudumia nyumbani. Wapendwa, Mungu yuko. Ukimtumikia yuko. Wewe unaishi tu na usalama. Kitu chochote kikija unakipatia nafasi kipite. Usisema hayuko, kinapita. Panapo baraka lazima upepo upite. Panapo baraka lazima jambo lipite. Haleluya. Kama hakuna kitu kinapita, hauna kitu kizuri mnatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mema ya Bwana. Watu wengi wajaingia kwa sababu kunanyesha. Jua litakapokuwa pia hawataingia, maana jua ni kali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kwa wote wenye mmenyeshewa, mkasema hii siku si ya kuangalia mvua, ni ya kuangalia Bwana. Maana huwa ni mtihani mkubwa wapendwa, siku ya Jumapili na mvua kwa wewe mwenye umeokoka huwa ni mtihani mkubwa. Ninakwambia wale wenye wamebaki nyumbani sababu ya mvua, ngojea ushuhuda wao.
Amen.
Watakuja na ushuhuda. Ilifika saa 5 shetani akanitembelea. Mbona ukamfungulia mlango? Umemwona tu shetani anapika utu ukafungua ni? Haleluya. Alinitembelea, akashika mtoto, akanyonyesha mtoto. Shetani, mtoto wako. Haleluya. Lakini walio wa Bwana hawaangalii wakati, hawaangalii jua, hawaangalii njaa, hawaangalii mvua, hawaangalii matope, wanaangalia neema. Wanaangalia huko mbele kuna neema, wanakimbilia neema. Hawakimbilii vitu vya ulimwengu, bali wanatazama nini kiko mbele yao. Katika baraka za Bwana lazima tukimbizane nazo. Tusiangalie ulimwengu unasema nini. Wakati watu wanakimbia kwa mambo ya kura, na wewe mkimbilie Masia, maana ndio msaada wako wa kesho, na yeye ndiye atakupa mtu akusaidie kuishi vizuri, mtu akupe nafasi ukamwabudu Jehova. Ni lazima uende kanisani ukaombe, ni kwa ajili ya hiyo nafasi yao, ndiposa Bwana jitukuze katika nchi ya Kenya. Ni wewe na mimi kuomba, ni wewe na mimi kumuita Yesu, ni wewe na mimi kumuuliza Bwana ni yupi aliye sawa. Haleluya. Bariki Yesu kwa makofi. Ukiokoka usitazame vitu vyote mbele. Haleluya. Paulo ameshuhudia yale Mungu amemtendea. Alitamani mtoto wa kiume, Mungu amempa. Sasa ameanguka mahali kidogo tu katika ushuhuda. Mtihani ameanguka kidogo tu. Si aliomba mwanaume akapewa. Sasa changamoto na mwanaume uliopewa zatoka wapi? Usiongee na yule mwenye alikupa mwanaume akupe pesa. Haleluya. Kwa akili zako pesa utatoa wapi? Yule Mungu aliyekupa mwanaume anakupa na pesa. Na akupi kwa sababu utaangalia changamoto eti nikipotea mjue ni changamoto ni nani hana. Hao wote wana maswali. Hao wote wana maswali mbele za Bwana. Lakini katika Bwana maswali yanaisha. Kumbuka wakati ulikuja ukaketi pale, ukaniambia mama, mwisho mwisho mwisho, nikakwambia nenda na urudi na ushuhuda, ulirudi na ushuhuda. Kwa hivyo yule aliyekuzungumzia hapa yuko wakati utamhitaji, yuko wakati utasema na mtafuta kwa shida na raha, atapatikana na atakubariki na atakupatia kile ambacho utalelea huyo mtoto, atakupatia fedha ya kulea familia yako. Ikiwa utaangalia weather, ikiwa utaangalia hali, hautaangalia mapiko, hautaangalia uchungu, hautaangalia visirani, hautaangalia jua, angalia msalaba utakupatia, maana Bwana ana kila kitu. Pokea hiyo neema uliyo ndani ya hii madhabahu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kuangalia mbele, wala usitazame vitu vya kawaida, vina mwisho na vinapita, vina mwisho na vinakimbia. Unapomuita Masia vinatoroka. Neema inabaki, neema inabaki, mema yanakufuata ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Umepata jibu? Umechelewa wiki ngapi? Ndefu tena umeanza sinamea. Na ulikuwa umerudi kijana. Rudi.
Msalaba uishi salama. Rudia Bwana akufanye kijana mwepesi, ukimrukia, ukimtumikia, maana yeye ni tajiri. Hata kama Lazaro walipoweka jiwe wakasema ni siku ya nne, hata ukija kutoa hii jiwe mambo yote yameharibika, lakini jiwe lilitoka, Lazaro alikuwa ni mzima. Hata kama kuna hali ya mvua, fedha zako ziko tu, hakuna fedha ya kufichwa na mvua. Mvua haizuii baraka zako. Inuka tu ukapate baraka zako, nawe Mungu atakupatia baraka zako. Penya katikati ya hiyo mawe, penya katikati ya hiyo uzito, penya katikati ya hiyo matope, penya katikati ya hizo vita. Ndiposa ukaone kile unachokitafuta, ndiposa ukapate kile unakihitaji. Lazima ni kupenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani amefurahi Jumapili ya leo? Nani ana furaha kwa ajili ya Bwana? Vijana, nani amemfurahia Yesu? Maana wenzenu huko nje za ukienda amefunga mkoka kiunoni, ngoma zenye anacheza ni za ajabu, lakini umepewa neema na ukapewa akili, ukapewa ufahamu. Nikimbilie mimi baba yako. Kwa hivyo jipende sana vijana, mjipende sana na mpende Kristo Yesu ambaye ndiye atatengeneza ujana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia inayumba, wewe muite Bwana. Wakati dunia inaenda hivi na hivi, wewe mtazame Kristo, nawe utaweza kuwa mshindi pamoja na familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mshindi na siku zote nitakuwa mshindi, maana niliye naye ni mkubwa kuliko watu wote. Haleluya. Lazima niwe tu mshindi katika kila dakika. Uzuri mimi siogopangi lolote. Kuja upepo, bahari ivume, ichafuke, mimi nipo, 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 nipo. Haleluya. Na kukanyia hiyo neema, kaa nayo. Wapendwa, kuna vitu vinaweza kuja maishani ni kwa ajili ya kuficha kile ambacho Mungu anakuletea. Pasipokuwa na ufahamu wa haraka, utapoteza baraka kubwa kwa jambo ambalo litakukujia tu. Kwa macho yako ukiliona ni kubwa sana, lakini kumbe Mungu anasema, mbona huoni hii njia? Mbona huoni hii baraka nimekusimamishia? Tazama hii baraka, acha kuangalia hii kitu, geuza macho, tazama huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Musa alipoona moto unawaka katika kile kijiti, alitazama akashangaa, akasema, nimemwona Bwana macho kwa macho, itakuwaje? Nigeuke nitazame yale maono makubwa ya Bwana. Inawezekana kuna mambo umeyaona yanakutisha sana, lakini kwa sababu ya neema, geuka leo uone maono ya Bwana. Geuka saa hii ukaone maono ya Bwana. Geuza maombi yako ukaone Bwana atajibu nini. Wacha kuombea jambo moja miaka yote. Ukiona umeomba halifanyiki, kuna njia umeitumia si sawa. Badilisha, anza kuomba kitu kingine. Haleluya. Ombea kitu kingine, utaachilia kile kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alisema nikeuke nione maono makubwa. Alikeuka, wala hakuendelea kutazama moto. Alikeuka akaangalia Mungu anasema nini. Na wewe keuka. Licha hali yako ni ngumu, licha wanadamu wanakupitisha, licha watu wamekudharau, licha watu wamekutenga, kuna uwezekano kuna mtu anakuita kutoka kwa Bwana, anataka ukeuke tu mtazame, ndiposa upate ujasiri wa kushinda hao watu wenye kukutisha. Lazima ukeuke umwangalie Bwana, ukeuke uangalie.
Cha kipekee. Hata wakiinuka 100 watakuwa kama mtu mmoja mbele zako, maana utawapeperusha tu. Ukiinua sauti yako watakimbia. Ukisema toka toka, enda enda, maana una amri kutoka kwa Bwana. Unachukua amri ya Bwana unatembea nayo. Katika ujana wako unakuwa na amri ya Bwana, katika uzee wako unakuwa na amri ya Yesu. Unaambia mambo fanyika, fanyika, fanyika. Nimesema ifanyike katika jina la Yesu na itafanyika. Siwe kijana wa kulialia, siwe kijana wa kuwasawasa. Vijana wa Yesu wana maono wala hawawazi, wanamtafuta, wanachukua hatua ya kumtafuta ili maono yao yatimie, si kuwaza. Haleluya! Unapata mchumba mzuri, lakini kwa sababu hauna usemi anakuacha. Mgeukie Yesu akupe usemi. Mgeukie Bwana akupe usemi. Haleluya! Geukie Bwana Yesu atatia mistari mizuri ndani ya kinywa chako. Utakapotamka itawezekana, utakaposema na itakuwa. Kama ndio ndio, kama leo leo, kama nimeamua nimeamua, katika jina la Yesu. Utakaposema itawezekana, maana mbingu zitasema na wewe, mbingu zitasema na wewe mwanangu uliye mahali hapa, chukua hiyo neema. Wacha watu kukuzoea katika maisha, wacha wachumba kukuzoea wakikuacha. Chukua neema ya kusema mbele za watu ili ukaishi maisha mema na Bwana. Haleluya! Bariki Yesu wako na makofi makubwa. Jiangalie, anza kujiuliza kila kiti mahali umeketi, usemi wako uko vipi mbele za watu, mbele za Bwana? Kuna uwezekano unajua kuomba sawa, lakini kumbe katika kutamka hujui. Haleluya! Ni uongo. Unaweza keti hivyo ukaona mtumishi ama mchungaji akiomba ukasema, ningekuwa mimi ningeomba zaidi ya pale. Lakini ukiamushwa mistari umeenda. Kuna watu wananicheka ni kama inawahusu wao. Haleluya! Usemi mzuri unatoka kwa Bwana, maisha mazuri yanatoka kwa Jehova. Usizoee kuingianga tu kanisa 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 na hakuna kitu unapata. Chukua hatua ya kupata kitu. Inafika siku nachukua mic nasema leo ni mimi nitashuhudia, na nikimaliza kushuhudia tunaingia kipindi kingine. Maana unainuka na ushuhuda una mwelekeo, ushuhuda unajenga, ushuhuda unafungua, ushuhuda unabariki. Si majabu majabu mbele za watu, bali unasema nipe usemi Jehova, nipe usemi na mimi niseme, nipe usemi Bwana nikaseme na watu wako. Naye Masia atakupatia usemi, maana unaposema hata kama wako kiasi gani, katikati yao utapita, katikati yao utapita. Hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia kupita katikati yao. Katika usemi wa Jehova kuna uwezekano utashinda. Katika usemi wa Bwana kuna uwezekano utapona. Na Bwana anaposema nawe lazima utakuwa tu, utakuwa na utakuwa, utakuwa Mwabudu Bwana ukiweka akiba maneno yake. Tumikie Yesu ukiweka maneno yake kuwa akiba kwako. Haleluya. Yaani wewe jirani yako ana duka kubwa la dawa, chemist, na wewe kanisani unapelekanga tu sura. Nani customer yake kama si wewe? Jipigie makofi, customer wa chemist. Haleluya. Ikifika Jumapili anaenda kwa nyumba ya Mungu, anakutana na wale wateule hawana neema ya kufahamu huyo shukrani yake ni ipi, ama fungu la kumi lake ametoa wapi. Kija anafika anapata pastor natoa sadaka kubwa, wewe unaendeleanga na kilio katika kiti chako, kazi unafanya hujaikatwa miguu, mshahara unapatwa, unapata kila wakati mshahara, hujai kukutosha na hujai jua wewe ndio mwenyewe ulijiroga. Anakuja anatoa sadaka ya fungu la kumi. Pastor anaambia washirika, mnaona, simameni tuombee huyu ndugu, ametoa kitu kikubwa sana mbele za watu, tubariki kazi yake. Nyote mnafanya nini? Tujibu, nyote mnafanya nini? Alikuwa kitu yake ni hapana tu. Si kuna kitu mmeongeza? Ugonjwa wa kansa mmeweka, ukimwi mmeweka. Nani huyo analeta ugonjwa kama si nyinyi na maombi yenu ya ajabu ajabu? Haleluya. Bariki, bariki. Pesa gani anaenda mtu ana mawazo kama Paulo. Amepepa pressure zote, stress zote, nyumba nzima anatembea nayo mgongoni, bibi na watoto. Unasema bariki. Sasa unamuongeza mawazo za atakufa huyu kwa ugonjwa wa pressure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibariki mawe, kibariki kiza, kibariki kiza. Wewe unabariki mtu na aka analaani ibada. Bariki, bariki. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnambariki, mnamwambia biashara yako iinuliwe. Mimi na watoto wangu tutakuwa makastoma zako na bibi yangu. Sisi ndio customer wa kwanza. Wiki mzima nyote mko chini ugonjwa. Na hamna pesa ya dawa, hapo hapo ndio mtakopa, mishahara yenu utaenda pale. Kemea hiyo roho.
Jina shindwe kwa jina la Yesu.
Kemea hiyo roho. Ambia Yesu, nipe ufahamu katika maombi yangu. Nipe ufahamu katika maisha yangu.
Nipe ufahamu katika maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Anauza majeneza. Natoa fungu la kumi kubwa. Unambariki. Unamwambia bibi yangu, watoto wangu, customer nimekupa, enda nao. Haleluya. Wiki moja mtoto, ya pili bibi. Nani alipeana akiwa juu ya madhabahu? Haleluya. Mimi hiyo siombi. Huko siko, wala si mwaka huu, wala miaka hii inakuja bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaamuka tu kwa vile watu wanaimba sasa, umesikia tu uimbe. Baba, pokea roho yangu, sina cha kukupa, nimekupa roho yangu. Wiki moja kalas. Badala ya nyinyi tuimbe tusifu Mungu, hakika Baba umetenda, umetujibu maombi, umetenda mema. Kwa nini Nani alipeana roho kwa ibada? Si yeye mwenyewe. Aliangalia pesa zake akichenji noti 1,000 zitapungua huko, akaona kitu cha kupeana kwa urahisi asiingie kwa wallet. Roho zile zimuzike. Imba wimbo uchunguze. Kuna ukiimba wimbo ajabu, mimi huwa siitiki na sihusiki. Hata huwa naambia Mungu, Baba, huko kwa kuchukua mioyo siko mimi, kwanza huko siko, nimepanda huko, niko huku na wewe. Hawa wengine wa mioyo wako huko. Haleluya! Kujua kuomba kutakusaidia. Sikwambii hivi kwa sababu mimi ni chizi, nakwambia ili ujue kuokoka na kuishi kanisani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Usije unaweza amuka tu kaombaomba tu vitu vyako hapo vikazuia baraka ambazo Mungu atapea watu. Maana unaamuka una hasira na baba huyu Polo ataona, nakwambia atanijua, wacha tu namtunga kitu, nimekuja na kitu. Sasa si Mungu anapikana, wewe unatembea na visu. Wewe ni Masai. Haleluya. Hata Masai anatoa na sababu. Wewe yako tu ya kafra ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kujua kuomba ndio jibu la sala yako. Omba hata jambo moja mpendwa, kama hujui usiombe mengi, enda tu kwa point. Baba, niko katika ibada na ninaona hapa watu wanashuhudia. Mimi nina matatizo miaka nyingi, na mimi nipe neema. Wiki ijayo tu nishuhudie jambo hili. Asante Mungu. Atajibiwa ama hapana? Si atajibiwa, maana ameomba kwa hekima. Wewe unaanza kuomba tu huko, umesikiza kwa redio watu wako riri riri, wewe pia umeamka pa riri, ukiuliza riri ni nini hujui. Kumbe unajiwashia pilipili, mchumba out, unakuaja naanza kwenda na upepo. Yaani watu umecheka na kitu kizuri ni mawe. Bwana Yesu asifiwe. Si makosa ya pasta, si makosa ya Mungu, ni makosa yako. Utachukua nafasi ya kujielewa wewe ni nani, na kabla hujaomba jichukue wewe ni nani, maana aliye mtu wa Mungu lazima ana hekima kwa wale aliye nao. Bwana Yesu asifiwe. Neema, baraka zinaanza nyumbani. Ukitoka nyumbani umeacha.